Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa James Andrea Kwaleka, ni mtumishi wa Mungu. Ninapenda nikukaribishe kwenye YouTube channel hii ya mtumishi wa Mungu Petro Lembalai, ambapo nimepata neema ya kushirikiana na wewe neno la Bwana siku hii ya leo. Ninakukaribisha, karibu, na ninamshukuru Mungu kwa neema hii na mtumishi wa Mungu Petro Lembalai kwa kuona ninafaa kushare na wewe au kushirikiana na wewe neno hili la Mungu siku ya leo. Basi tumshukuru Mungu. Sante Roho Mtakatifu kwa neema ambayo umetupa ya kusema na watu wako Bwana kuhusu neno lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, Roho wa hekima na ufunuo ambaye anakwenda kutufunulia siri na mafumbo ya kwako Mungu. Namwombea msikilizaji anayesikiliza wakati huu, Roho Mtakatifu mpe macho ya rohoni, fungua akili zake akapate kuelewa na maandiko, ili Bwana tukapate kukujua, ili tusipate kuangamia kwa kukosa maarifa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Ninakukaribisha katika somo ambalo linasema ibada ya kweli. Nini maana ya ibada ya kweli? Ibada ya kweli ni nini? Inatolewa na nani? Tutasoma katika mstari Biblia, kitabu cha Yohana, ni mstari ambao kila siku umezoeleka, Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Maneno ya Mungu yanasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini nitasoma mstari huu huu kwenye translation ya Good News Bible, habari njema. Hii inasema ya kwamba but the time is coming and is already here, ya kwamba muda unakuja au saa inakuja na muda tayari upo. When by the power of God's Spirit, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, people will worship the Father as he real is, kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watu watamwabudu Mungu vile jinsi alivyo. Alafu anasema offering, yani tukitoa, offering him the true worship that he wants, yani tukitoa ile ibada ya kweli ambayo Mungu anaitaka. Mstari wa 24 kwenye translation hii anasema God is a spirit, ya kwamba Mungu ni roho, and only by the power of his spirit can people worship him as real he is. Ya kwamba anazungumza ya kwamba Mungu ni roho, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake ndio watu wanaweza wakamwabudu Mungu jinsi alivyo. Wakati zamani na usoma huu mstari nilikuwa ninajua ya kwamba mimi ninatakiwa, yani Mungu ananitafuta mimi kutoa true worship. Lakini ukisoma translation hii au tafsiri hii inasema by the power of God's Spirit, maana yake kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watu watamwabudu Mungu jinsi vile alivyo. Kwa nini jinsi vile alivyo? Roho Mtakatifu alinipitisha akanipeleka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema Roho huchunguza mambo ya Mungu, mambo yale ya ndani ya Mungu. Maana yake kama ni Roho anachunguza mambo ya ndani ya Mungu, maana yake hakuna anayemjua Mungu au moyo wa Mungu zaidi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ninataka nitoe ibada ya kweli, ni lazima Roho Mtakatifu awepo. Swali unaweza kujiuliza, kwa nini Mungu atake ibada ya mwanadamu sana na anaitaka sana ibada ya mwanadamu na sio ya malaika? Ni kwa sababu ni mwanadamu peke yake ambaye ameachiliwa Roho Mtakatifu ndani yake. Maana yake Biblia inasema the time is coming. Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke ni kwamba nyie mnaabudu msichokijua, lakini muda unakuja ambapo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tukienda kwa tafsiri hii, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mtamwabudu Baba katika Roho. Maana yake Roho peke yake ndiye anayejua moyo wa Mungu. Tusome kitabu cha Luka 3 mstari wa 21. Luka 3:21. Luka 3:21, maneno ya Mungu yanasema, Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu amebatizwa naye anaomba, mbingu zilifunuka. Mstari wa 22, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu asitangaze kwa Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa alipozaliwa? Kwa nini atangaze baada ya Yesu kujazwa na Roho Mtakatifu? Maana yake tukienda na ile tafsiri ya kwamba hakuna mwanadamu au hakuna mtu anaweza akatoa ile ibada ya kweli asipokuwa na Roho Mtakatifu. Hata Yesu mwenyewe, kwa sababu tunaweza tukasema Mungu angetangaza hiyo wakati Yesu amezaliwa, lakini tunaona baada ya Yesu kujazwa na Roho Mtakatifu ndipo Mungu anatangaza huyu ni mwanangu mpendwa. Na tunaenda na tafsiri ya kwamba Yesu wakati anazungumza na yule mwanamke hawakuwa wanaongea habari za worship kwa kuimba. Worship sio kuimba, worship ni maisha ya kawaida. Maana yake Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu anaanza kutoa true worship kwa Mungu. Maana yake kama Yesu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anatoa ibada ya kweli, maana yake Mungu atakuja mahali pale kuchukua ile ibada. Maana yake Mungu sasa anatangaza kwamba Yesu huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani yake. Kwa nini Mungu asitangaze mwanzo wakati Yesu amezaliwa? Anatangaza baada ya Roho Mtakatifu kuja. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumwabudu Mungu. Sio ibada kuimba, sio ibada kuimba au kusifu na kuabudu. Ibada ni maisha ya kawaida. Maana yake kwenye maisha yangu ninapotoa ibada ya kweli, kuna mahali Yesu anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada kwa Mungu, kwa hiyo tunasema ya kwamba kwa tafsiri hii ya kwamba Mungu anawatafuta watu wenye Roho Mtakatifu, ambapo Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada ya kweli kwa Mungu ndani ya watu. Kwa sababu kama angekuwa anamtafuta mtu, angemtafutaga au angetangaza Yesu ni mwanangu mpendwa alipozaliwa. Kwa nini atangaze baada ya Yesu kujazwa na Roho Mtakatifu? Maana yake hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatoa ibada ya kweli kwenye maisha ya kawaida pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi yake kwamba msitoke humu ndani mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Maana yake unaona, baada ya Yesu kumpokea Roho Mtakatifu maisha yake yakaanza kuwa ibada. Kwa nini? Kwa sababu anavyotembea ni ibada, anavyoongea ni ibada, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada ya kweli ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anayetoa ibada ya kweli. Ndiyo maana Yesu alipokuwa akiongea, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anatoa ibada ndani yake, watu walikuwa wanapona. Swali la kujiuliza, kwa nini Yesu alimwambia yule mwanamke, aliuliza swali ya kwamba kuna mtu amenigusa hapa, kuna mtu amenigusa pindo langu, maana nasikia nguvu zimenitoka. Swali ambalo unaweza kujiuliza, je, nguvu Yesu asingehisi kama nguvu zimemtoka, angejua ya kwamba lile tendo limetokea? Maana yake kwenye maisha ya kawaida tunapokuwa tumejazwa Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayetoa ibada ya kweli kwa Mungu. Maana yake kuna vitu tunaweza tukavifanya. Kuna mahali Petro anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu wakati anatembea alishikwa pindo. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada ndani. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada. Ndio maana Yesu aliposhikwa pindo alishangaa. Kwa nini ashangae? Kama angekuwa anajua, maana yake angeenda direct kwamba kuna wewe hapo umenigusa. Lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyetoa ile ibada. Maana yake kama ametoa ibada, Yesu anapotembea ni ibada, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ana express ibada kwa Mungu. Maana yake Mungu atakuwepo pale always, kwa sababu amesema anaitaka ile ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kabisa pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamwabudu Mungu. Unaona hata wanafunzi wa Yesu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, wakaanza kutoa ibada. Maana yake Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayemuongoza. Biblia inasema hivi, waongozwao na Roho au ndio wana wa Mungu. Na tunaona Yesu baada ya kumpokea Roho Mtakatifu ndipo Mungu anatangaza ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo worship au ibada ya kweli, anayetoa ibada ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wenye Roho Mtakatifu, ambaye kwa Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza akatoa ibada. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayechunguza mambo ya Mungu yale ya siri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maisha yetu kama kina Petro walikuwa wakitembea, vivuli vyao vinatoa pepo. Mwanzoni walikuwa hawawezi, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani yao, walikuwa wakitembea, vivuli vyao vinatoa pepo. Walikuwa vitambaa wakiombea vinaponya wagonjwa. Kwa nini? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu anatoa ibada ndani yao. Ibada sio nyimbo, ibada ni maisha. Ndio maana Paulo alipokuwa akiongea anasema, nalipokuja kwenu sikuja kwa maneno ya kushawishi, bali maneno yangu yalikuwa ni roho pamoja na nguvu. Kwa hiyo wakati Paulo anaongea, alikuwa anaongea roho. Kwa nini? Kwa sababu Holy Spirit is the one who gives, anatoa, yani ni peke yake ambaye anatoa ibada ya kweli kwa Mungu. Na kama anatoa ibada ya kweli, maana yake Mungu atakuja pale kuchukua ibada, maana yake watatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayetoa ibada. Kwa hiyo ni lazima mtu uwe na Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kawaida ili uweze kutoa ibada ya kweli. Ibada ya kweli sio kumwimbia Mungu. Ibada ya kweli sio kukaa kupiga vinanda au kufanyaje. Ibada ni maisha ya kila siku. Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, viziwi walikuwa wanasikia, vipofu walikuwa wanaona. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayetoa ibada, na kama anatoa ibada ndani ya Yesu, Mungu atakuwepo pale kuchukua ile ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida, kama ibada ni maisha ya kawaida kazini, maanake kwenye kazi yangu natakiwa nimpe Mungu ibada ya kweli. Anayenisaidia kutoa ibada ya kweli ni Roho Mtakatifu. Maana yake ninatakiwa kwenye akili yangu nijue ya kwamba siwezi kufanya jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Kwenye kazi yangu siwezi kutoa ibada ya kweli pasipo Roho Mtakatifu. Maana yake ninatakiwa nijue ya kwamba peke yake anayeweza kutoa true worship. Kwa hii tukienda kwa hii maana ya hii au tafsiri ya hii inasema, maana kwa uweza wa Roho Mtakatifu watu watamwabudu Mungu jinsi vile alivyo. Maana yake hatuwezi kutoa ibada ya kweli kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila kitu. Hatuwezi kutoa ibada ya kweli pasipo Roho Mtakatifu. Kuna mahali Yesu alitoa pepo akasema, mimi nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Maana yake hakuna mwanadamu anaweza akafanya jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Ibada ni maisha ya kila siku. Ibada ni kila kitu tunachokifanya. Ninapoongea ni ibada, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayeongea ndani yangu. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa revelation ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza akakemea pepo likashindwa kutoka, lakini mwingine akakemea pepo likatoka. Kwa nini? Wanatofautiana ujazo wa Roho Mtakatifu, wanatofautiana ile nafasi ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu by the power, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watu watamwabudu Mungu jinsi vile alivyo. Na watu wakimwabudu Mungu kwenye maisha ya kawaida, maanake ninapotembea kivuli changu ni ibada, ninapoimba sauti yangu ni ibada, kwa sababu anayetoa ibada ya kweli ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatafuta ibada ya kweli ambayo inatolewa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anatembea, Yesu wakati amefika kwa yule pepo likaanza kupiga kelele, likaanza kupiga kelele, likaanza kupiga kelele. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alivyokuja ndani. Biblia inasema Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, habari zake zikaenea, akaponya wagonjwa. Kwa hiyo ninapenda nikuambia ya kwamba hakuna kitu mwanadamu anaweza akakifanya. Hakuna kitu mwanadamu anaweza akakifanya. Hatuwezi tukampa Mungu ibada ya kweli. Zamani nilikuwa najua ya kwamba mimi Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini baada ya kuja kusoma hii translation, Biblia inasema by the power of Holy Spirit. Kwa nini? Kwa nini Yesu alimwambia yule mwanamke, mnaabudu msichokijua, lakini saa inakuja na saa ipo. Je, hii ni saa gani? Ni saa ambayo Roho Mtakatifu atakuja ulimwenguni. Saa ipo na saa inakuja. Kwa sababu Yesu alimwambia maji mimi ninayo. Kama alikuwa nayo maji kwa wakati ule angempa ili mwanamke atoe ibada, lakini alimwambia saa inakuja. Ni saa gani ambapo Yesu baada ya kufa na kufufuka atamwachilia Roho Mtakatifu? Maanake Roho Mtakatifu akishakuja na ndani ya watu peke yake ndiye anaweza akatoa ibada ya kweli. Maana yake saa ipo na saa inakuja ambapo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Mtamwabudu Baba jinsi vile alivyo. Maana yake saa kama ilikuwa ni wakati ule Yesu angempatia, lakini saa ilikuwa inakuja, na saa ilikuja baada ya siku ya Pentekoste. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msitoke humu ndani. Maana yake hamwezi mkatoa ibada ya kweli Mungu anayoitaka. Maana yake ibada ya kweli sio nyimbo. Ibada ya kweli ni maisha ya kawaida ambayo mwanadamu akiishi. Ninapotembea kwenye kazi yangu, ili nifanye kazi kwa ufanisi, ili nifanye kazi jinsi vile Mungu anavyotaka, ninamhitaji Roho Mtakatifu, maana yeye ndo ana hekima yote. Maana yake hakuna mwanadamu, hakuna mtume yoyote ambaye anaweza akafanya kazi pasipo Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu watu watamwabudu Baba katika Roho. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake hakuna mwanadamu anaweza kumwabudu Mungu, ni maisha ya kawaida. Unaweza ukajikuta unakemea pepo linashindwa kutoka, lakini nikwambie ya kwamba tunatumia sana akili zetu, tunasema kwamba nimefunga sana, nimeomba sana. Biblia inasema hivi, Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta niwahubiri watu wanyenyekevu habari njema. Akusema nimefunga sana nije niwahubiri watu habari njema. Akusema nimeomba sana, alisema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu. Akasema pale vitu vingi. Maana yake ni kwa Roho wa Bwana we can worship, tunaweza tukamwabudu Mungu katika Roho. Maana yake kama tukimwabudu Mungu katika Roho, tukimwabudu Baba katika Roho, Mungu anakuja kuchukua ile ibada. Maana yake kama ibada inatolewa wakati wote, Mungu atakaa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa na sisi, kuna vitu vitakuwa vinaendelea muda mwingine hatujui. Kwa mfano Yesu aliposhikwa pindo hakujua mpaka alipouliza. Maana yake Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Yohana alijua hii siri ya Roho Mtakatifu, ndio maana alikuwa anamlazimisha Yesu, anamwambia ninaomba unibatize kwa Roho Mtakatifu. Alijua siri iliyopo kwamba ili na yeye Yohana aweze kufanya ibada ya kweli anamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana alimuomba Bwana Yesu, ninaomba unibatize kwa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu alimkatalia. Ilibidi Yesu abatize ili Roho aje kwanza. Na Yesu alishindwa kutoa hata kwa yule mwanamke kwa sababu ilikuwa bado hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aliwatokea kina Bezaleli. Alivyowajaza kina Bezaleli wakaweza walichora ramani. Watu wengi tunamsoma Samsoni kila siku. Zamani nilikuwa najua kwamba Samsoni alikuwa na manguvu, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Biblia inasema Roho akamjilia kwa nguvu akawapiga Wafilisti. Roho akamjilia kwa nguvu. Maana yake ili mimi niweze kutoa ibada ya kweli, ibada sio nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni maisha ya kawaida. Ninapofanya kazi zangu kazini, ninapoongozwa na Roho Mtakatifu, ile inakuwa ni ibada. Maana yake Roho Mungu anakuja kuchukua ile ibada. Maana yake kama ibada yangu ninapofanya kazi, ibada yangu ninapohubiri, maneno yangu yatakuwa sio maneno, yatakuwa ni Roho, kwa sababu ninaponyanyua mikono, Roho Mtakatifu atatumia mkono wangu kutoa ibada, kwa sababu anayetoa ibada ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wenye Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kutoa ibada ya kweli. Biblia inasema tutamwabudu Mungu jinsi vile alivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna chochote duniani tunaweza tukafanya pasipo Roho Mtakatifu. Kuhubiri kwetu hatuwezi tukafanya. Kuna mwingine anaweza akahubiri anaona hakuna influence. Kuna mwingine Biblia inasema hakuna ushawishi. Maana yake Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 4 kwamba Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, habari zake zikaenea. Hali amejaa Roho Mtakatifu, habari zake zikaenea. Sio alijitangaza, hali amejaa Roho Mtakatifu. Maana yake mwenye ushawishi ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anatoa ibada ya kweli kwa Mungu, na akitoa ibada ya kweli, Mungu anakuja pale kuchukua ile ibada. Maana Mungu anatafuta ibada ya kweli ambaye anaweza kutoa ibada ya kweli. Ndio maana kuna mahali anasema wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Roho Mtakatifu peke yake tunaweza tukatoa ibada ya kweli. Maneno yangu, Paulo anasema, narudia kusema ya kwamba Paulo anasema nalipokuja kwenu sikuja kwa maneno ya kushawishi, bali maneno yangu yalikuwa ni roho tena ni nguvu. Kwa hiyo Paulo wakati anaongea, Roho Mtakatifu alikuwa anatoa ibada ya kweli ndani yake, ila anatumia maneno au anatumia kinywa cha Mtume Paulo. Kwa hiyo Paulo anaongea Roho, na Roho kazi yake, Biblia inasema Roho atauhakikishia ulimwengu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo Roho akienda mahali, Biblia inasema yeye ni pumzi ya Mungu. Akienda mahali analeta uzima. Roho akienda mahali, chochote kilichokufa, kwenye kitabu cha kwenye mifupa mikavu, Biblia inasema nitaleta upepo, nitaleta upepo. Ukifuatilia vizuri, ukisoma sana, upepo, Mungu anasema akampulizia puani pumzi ya uhai. Maana yake ni pumzi ya uhai, ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ukisoma sana, anasema ni Roho Mtakatifu ambaye analeta uzima ndani ya mtu. Ni Roho Mtakatifu ambaye anauisha vitu. Mifupa mikavu ni Roho Mtakatifu anayeuisha. Kwa hiyo mwanadamu yeyote hawezi akamwabudu Mungu, hawezi akatoa ibada kwenye kazi. Ibada sio nyimbo, ibada kwenye kazi, ibada kwenye mahubiri ninayofanya, ibada kwenye nyimbo ninazoimba, ibada kwenye kila jambo, ibada ninaposema katika jina la Yesu. Ili katika jina la Yesu iwe na nguvu, ni lazima nitambue nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Ndio maana hawakuweza kufanya jambo lolote mpaka Roho Mtakatifu alipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapenda nikwambie kwamba mpendwa unayenisikiliza wakati huu katika channel hii, hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Biblia inasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Roho peke yake ndiye anayechunguza mambo ya Mungu. Napenda nikukumbushe ya kwamba kama Mungu angekuwa anatafuta watu, Yesu alizaliwa mpaka akafika ni kama kwenye miaka 30, lakini Mungu hakutangaza hata mara moja ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Ni baada ya Roho kuja ndani yake ndipo Mungu naona anatangaza huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa nini? Kwa sababu kwa Roho Mtakatifu anaweza akaniabudu mimi katika ile ibada ya kweli. Kwa hiyo ninapenda nikwambie ya kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote, hatuwezi kumwabudu Mungu, hatuwezi kufanya maajabu yoyote pasipo Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amesema vitu vingi katika Luka 4:18. Amesema pale vitu vingi, kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwaweka huru waliofungwa. Kwa hiyo tunapotoa ibada ya kweli, tunapotoa ibada ya kweli kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake Mungu atakuja. Kwa hiyo Mungu anatafuta ibada ya kweli ndani ya watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada ya kweli ndani ya mtu. Kwa hiyo ninaposimama madhabahuni, labda nimepewa neema ya kuimba, ninapoimba, ninapotoa sauti, maana yake Roho Mtakatifu anatumia sauti yangu kutoa ibada ya kweli kwa Mungu. Maana yake kama Roho Mtakatifu anatoa ibada ya kweli kwa Mungu, natakiwa nitambue ya kwamba mimi sina cha kufanya. Mimi sina cha kufanya. Mitume walikuwa hawawezi kufanya, japo walikaa na Yesu muda mrefu, walikuwa hawawezi cha kufanya, walikuwa hawana cha kufanya, ni mpaka Roho alipokuja ndani yao. Kwa hiyo mimi ninaposhika maiki ninaimba, au ninaposhika maiki ninahubiri, Paulo anasema maneno yangu hayakuwa maneno, ila ilikuwa ni Roho. Ninatakiwa nijue kwenye akili yangu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetoa ibada ya kweli wakati huu. Kama anatoa ibada ya kweli, maana yake Mungu atakuja mahali pale kuchukua ile ibada, maana anataka ibada ambayo inatolewa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapenda nikwambie ya kwamba ni kwa nguvu tu ya Roho Mtakatifu tunaweza tukamwabudu Mungu kwenye kazi. Maana yake ili kazi yangu ionekane ni nzuri, maana yake ninapofanya kazi kwa kuongozwa na Roho, waongozao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ili kazi yangu ionekane ni njema ninapofanya kazi, kwamba ninafanya kazi kwa mikono yangu, Roho Mtakatifu anatumia mikono yangu kufanya kazi, ninatoa ibada. Maana yake kazi zetu zitakuwa ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zetu zitakuwa ni bora, mahubiri yetu yatakuwa ni bora kwa sababu tumemtambua Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna unachoweza kufanya, hakuna mimi ninachoweza kufanya pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye pekee anaweza akafanya jambo lolote. Biblia inasema, tazama ninyi hamuwezi neno pasipo mimi. Na kuna mahali Yesu alikuwa ametoka kuomba, wanafunzi wake wakamwambia hivi, tufundishe kuomba. Yesu akawaambia, ikiwa ninyi waovu mnaweza mkawapa, akasema Kama mtu anaweza akamwomba mkate akampa jiwe, kuna vitu aliviongea pale, lakini mwishoni Yesu akaja akasema, ikiwa ninyi waovu mnaweza kuwapa watoto zenu vitu vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Maana yake zawadi kubwa kwa Mungu ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa Roho Mtakatifu tunaweza tukamwabudu, kwa Roho Mtakatifu tunaweza tukafanya. Kwenye Warumi 8 inasema hivi, kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba. Maana Roho Mtakatifu hutusaidia, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Biblia nyingine imesema ya kwamba Roho Mtakatifu huwa anakuja, anakutana na zile haja zetu, anaenda anazipeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna chochote tunaweza tukafanya. Hatuwezi kuomba jinsi inavyotakiwa, hatuwezi kuhubiri, hatuwezi kumwabudu Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama hujampokea Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kufanya makuu, ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kumwabudu Mungu sio kuimba. Kumwabudu Mungu ni unapotembea, kwa sababu Yesu aliposhikwa pindo, vivuli vyao viliponya. Filipo kuna mahali alipotea. Ile ni ibada. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hujampokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu unampokea kwa kumpokea Bwana Yesu. Ukimpokea tu Bwana Yesu, Biblia inasema na ahadi hii ni kwenu na vizazi vyenu hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kama hujampokea Roho Mtakatifu, napenda nikualike ya kwamba ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu unahitaji kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umwamini Yesu ya kwamba alikuja akafa kwa ajili yako ili uweze kupokea karama na zawadi hii pekee ya Mungu, ili uweze kufanya maajabu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakuongoza maombi haya, mtumishi wa Mungu, na amini ya kwamba baada ya maombi haya utampokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana, na Biblia inasema ya kwamba waongozao na Roho hao ndio wana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kuomba. Sema nami pamoja nami, Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninakushukuru kwa uzima. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunisamehe dhambi. Ninakuomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu. Ninakuomba Bwana Yesu ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninakuomba Bwana Yesu unisamehe dhambi. Ninaamini ya kwamba ulikufa, ulikuja duniani, ukafa kwa ajili yangu, ukafa kwa ajili yangu, ukachukua dhambi. Ninaamini ya kwamba wewe ni Bwana. Ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu ninapokea neema ya msamaha. Ninapokea neema ya msamaha. Ninapokea neema ya msamaha. Katika jina la Yesu nimeokoka. Katika jina la Yesu nimesamehewa dhambi. Katika jina la Yesu napokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu napokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi endelea kumshukuru Mungu huku mimi ninakuombea. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana Yesu kwa kuongea na watu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe upo kwa ajili ya kulithibitisha neno lako. Asante Bwana Yesu. Ninamwombea mtazamaji anayetutazama wakati huu, ujazo wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Apokee karama ya Roho Mtakatifu. Kama hakuwahi kupokea, apokee karama ya Roho Mtakatifu, apokee neema ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, ninakuombea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea kunena kwa lugha, pokea lugha mpya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unakwenda kulithibitisha neno lako. Asante kwa neema hii Bwana, ninakutukuza na ninakushangilia kwa sababu ni wewe ulioongea ndani yangu, kwa sababu maneno yangu sio maneno bali ni roho. Katika damu ya Yesu ninakushukuru Mungu kwa neema hii. Asante Mungu wangu, amen. Basi tunapenda kumshukuru Mungu kwa neema hii na nafasi hii. Basi asante mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika wasaa huu ambao Roho Mtakatifu ametupa. Endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia. Kuna masomo ambayo Bwana ameendelea kukuandalia kwa ajili yako. Bwana ana mambo mazuri kupitia chaneli hii ya mtumishi wa Mungu Petro Lembalai. Usisahau ku comment, kushare, kulike na kusubscribe ili Wakati wowote masomo kama haya yanapoachiliwa uweze kupata taarifa. Bwana akubariki na nakutakia maisha mema, nakutakia ujazo wa Roho Mtakatifu, na Mungu awe nawe. Amen.